Namna ya kulitoa au kuliepusha kanisa na ngome za shetani, tuwahurumie waliopotea. Tuwahurumie waliopotea. Unajua, kama kuna msaada mkubwa kwa jamii ni kwa jamii iliyo salama kuwasaidia jamii isiyo salama. Jamii iliyopotea itasaidiwa na jamii iliyoona njia. Kama taifa litegemee msaada wapi wa kupelekewa neno la Mungu? Tunapaswa kanisa ndio tuwahurumie wale wamepotea, tusiingie tu kuwalaumu, tusiingie tu kuwashutumu. Ni lazima tuwaonee huruma, tuwaombee. Ukiona ndugu yako ni mlevi, ni mzinzi, ni mwongo, ni mtu ambaye ampendi Mungu, jaribu na maombi. Lakini pia jaribu maombi yako hayo, umlilie kwa machozi kabisa, ili aweze akamkumbuka Mungu. Jaribu useme naye, mwambie juu ya shida yake. Haleluya. Ingawa si rahisi, si watu wengi wanapenda kuambiwa. Kadri Watanzania wengi wakisikia neno la Mungu kutoka kwa kanisa la Mungu ambalo limedhamiria kuokoa watu kwa kupitia neno la Kristo, kadri tunavyolisambaza neno la Mungu, nuru ya Kristo inaangaza kwenye taifa. Mema yatakuja kwa taifa, amani itakuja kwa taifa, waovu wataondoka kwenye hili taifa, wala rushwa wataondoka kwenye hili taifa, watu wenye nia ovu wataagailisha ile njia yao mbaya, watamuelekea Mungu. Wao watu watasikiaje juu ya dhambi, juu ya matendo yao, kama kanisa wote tutanyamaza? Ni lazima tuweze kupaza sauti, tuweze kupiga kelele, tuwaombee na tuwaambie juu ya dhambi yao. Kanisa likiwa halijasikia habari, taifa likiwa halijasikia habari, watu wake watakuwa waovu wengi tu. Kutakuwa na mauaji, kutakuwa na utekaji. Hizo ndio dalili za kwamba hili taifa ni ovu. Mataifa maovu kama ya Sodoma na Gomora, mataifa maovu kama ya Babeli, kutegemea uganga na uaguzi, kama mataifa ya Athens kule alikoenda Paulo, alikuta miungu kila mahali na vibao vimeandikwa. Akafika eneo kwenye hekalu la Areopago, mahali wameandika kwa Mungu asiyefahamika, asiyejulikana. Paulo akaenda kawahubiria na wakamjua Mungu, manake wakang'oa vile vibao kwa Mungu asiyejulikana, wakaweka kwa Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Athens ulianza kupokea neno, hata mji wa Afrika ulipokea neno. Namna ambavyo tulikuwa tunaishi pengine sio kama hivi tulivyo sasa, ni kwa sababu ya injili tuliyoisikia toka huko tukaletewa. Lakini leo hii kanisa linalala, na bahati mbaya sana kanisa la Tanzania tunaingia kushambuliana kanisa na kanisa, dhehebu na dhehebu, mtumishi na mtumishi. Tumeacha ile focus ya kuwafikia mataifa wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tumeacha lile kusudi ili taifa hili liendelee kubadilisha, watoke kwenye miungu, watoke kwenye mizimu, watoke kwenye kuabudu mababu na watu waliokufa, watoke huko, watoke kuuana, watoke kwenye mambo maovu. Lakini tatizo tunaacha injili ya kuwakomboa watu, injili ya kuwabadilisha watu, tunaingia kwenye injili ya mashindano. Mungu atusaidie, Mungu alisaidie kanisa la Tanzania, Mungu aliponye kanisa la Tanzania. Ninasimama kwa niaba ya kanisa la Mungu Kusema Mungu atuponye kanisa la Tanzania. Hatuta focus juu ya kushambuliana nani bora na nani sio bora, lakini tu focus ili watu waokolewe. Waliofungwa watafunguliwa. Kama watu walikuwa milioni 66 Tanzania, tunapohubiri Injili kila mmoja mahali pake, wakaokoka hata watu 100,000 ambao walikuwa ni wakabaji, wabakaji, wachawi, wezi na namna zote. Watakapookoka hao ni faida kwa taifa. Hata maabusu watu watapungua, kesi mahakamani zitapungua, watu wanaotendeana vibaya kwenye ndoa kesi zitapungua, namna zote zitapungua, michepuko itapungua, kusalitiana kutapungua, kwa sababu injili imemfikia mtu, imemkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuwaonee huruma wanaopotea. Ni lazima ili mtu umsaidie umuonee huruma. Twende katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 mpaka 42. Twende kuona tabia ya Yesu juu ya mji wa Yerusalemu. Luka 19 mstari wa 41 na 42. Neno la Mungu linasema, alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Niendelea 43. Anasema, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujia, watakapokujengea boma, yani watakapokujengea boma, yani watakudhibiti katikati yake, likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anaenda Yerusalemu, Yerusalemu ilifurahi, walimtandikia nguo zao, wakamtandikia majani, akapita juu yake. Mji wa Yerusalemu anauingia, mji uliokuwa mzuri, mji uliopambwa, mji ambao ulikuwa na amani wakati huo. Lakini Yesu alipokwenda kautazama hivi, amani wanayoiona Jerusalem sio amani anayoiona Kristo. Uzuri wanaouona Jerusalem sio uzuri anaouona Kristo. Kwa hiyo Kristo anaulilia mji. Ndio maana mtu anapoonyeshwa katika ulimwengu wa roho, anapoona uharibifu, anaanza kulia, anakuwa na machozi ya kuombea watoto wake, analia. Anakuwa na machozi ya kuombea mume wake, analia. Anakuwa na machozi ya kuombea mume wake, analia. Anakuwa na machozi ya kuombea kanisa, analia. Anakuwa na machozi ya kuombea taifa, kama Yesu alivyokuwa anatamka akiangalia juu ya Yerusalemu, analia. Kwa nini? Kwa sababu ya macho ya rohoni. Mtu wa macho ya nyama atasema analia nini huyu? Pengine anakosa muda, hakumbuki kwamba siku ya mwisho tutafutwa machozi. Yeremia alilia kwa sababu ya Yerusalemu hiyo hiyo, kwa ajili ya Wayahudi kupelekwa utumwani Babeli. Unalia kwa sababu ya watu wengine kupotea. Unaona hatima yao jehanamu itakuwa mbaya, lakini unaona hatima yao kwa familia zao inakuwa mbaya.
Juu ya hali ya ulevi iliyokithiri, juu ya hali ya uzinzi uliokithiri. Ndiposa mtu wa Mungu unaona huruma juu ya hali hiyo. Ndio maana unawalilia walevi, ndio maana unawalilia walio dhambini, ndio maana unawalilia waliopotea. Kuna wakati mwingine unakuta watoto hawana hata nguo, lakini baba yao au mama yao anashinda na hizo pesa nje ya kusudi la Mungu. Na wako wengi wanafanya hivyo wa Tanzania. Kuna wengine ni watoto wanaitwa watoto wa mitaani, sio kwamba wote hawana wazazi. Ni kwamba walizaliwa hao watoto na wazazi wao wakawakataa, watoto wakaingia mitaani. Baba anastarehe huko, watoto wanapata shida huko. Mtu wa Mungu unayenisikiliza sasa, neno la Mungu linasema ni mbaya mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake. Na wewe ndio mtu mwenye nguvu, uwaonee huruma watu wengine, upeleke maombi yako kwa Mungu ili wakombolewe wale mateka. Maana wale wanatumikishwa tu, wanaburuzwa tu. Ninazungumza habari, Yesu anasema ungelijua Yerusalemu ya kupasayo amani, lakini hujui adui zako watakuja wakuzungushie boma, maana yake watakuja wakuteke umo umo ndani mwako, hata usiweze njia kutoka, utatekwa wewe na watoto wako. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Nilikuwa naongea juu ya mtu aliyetekwa, anatakiwa asaidiwe kutoka pale alipo. Haleluya, haleluya. Atoke kwenye ile mikono ya adui, kwa maana hawezi kujikomboa yeye mwenyewe, anasubiri msaada wa Mungu. Na wewe ni mtu wa Mungu, na wewe ni mtumishi wa Mungu, waonee huruma wengine. Ulie kama Yesu alivyoulilia mji wa Yerusalemu. Lia kwa ajili ya wanaopotea, lia kwa ajili ya taifa linalopotea. Wanasiasa tunashukuru, wanafanya kazi yao ya uchechemzi, kazi yao ya hamasa, kuhakikisha taifa linakwenda vizuri. Lakini sisi watu wa Mungu tunapaswa kuomba ili kanisa liondokane na rushwa, ili taifa liondokane na rushwa, ili taifa liondokane na matendo mabaya ya mauaji katika taifa, liondokane na kila kinacholeta hasira mbele za Mungu, kinachoruhusu shetani atawale kwenye eneo. Sisi tunapaswa kuomba, tunapaswa kulia kama kanisa. Wale wanaochechemua, wale wanaohamasisha, wale wanaosema okay, wamepewa hiyo kazi. Lakini sisi hebu tuombe, tuliombee taifa, tusije tukazungushiwa ngome. Uzuri wa amani ya Tanzania tunayoiona, tunasali kwa amani, tunalima kwa amani, tunauza kwa amani, tunanunua kwa amani. Kama unafikiri amani ni mchezo, kaulize hapo Kongo. Kongo unafikiri ni wao walikuwa na mipango kama sisi, walikuwa na makusudi kama sisi. Siku moja tutatanua kanisa, siku moja tutanunua uwanja wa kanisa, siku moja tutajenga, siku moja tutanunua vyombo, siku moja tutaweka mkutano. Lakini kufumba na kufumbua, taifa limebadilishiwa mambo, taifa limekuwa katika hali mbaya. Kama hivi huko Yerusalemu, haijalishi huko hapo ndani, madhara yatakao kuja yatakujia hapo hapo. Kama huko Tanzania, madhara yatakao kuja huko hapo hapo. Sijui kama anamhamasisha mtu kulia kwa ajili ya taifa lake na kuendelea kuomba, kuendelea kuhubiri injili kwa ajili ya taifa lake. Unapomhubiria mtu mmoja, kuna mwingine anamhubiria Arusha, kuna mwingine anamhubiria Kigoma, kuna mwingine anamhubiria Tabora, kuna mwingine anamhubiria Dar es Salaam. Huyo huyo mtu ambaye ameokoka hujui angekuwa nani baadaye bila kusikia injili. Mtoto ambaye unampeleka kanisani, hujui usingempeleka kanisani angekuwa nani. Tuwaonee huruma watu wengine. Haleluya. Tuwapelekee habari njema na tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu. Na wewe mtu wa Mungu, lia kwa ajili ya taifa lako, lia kwa ajili ya watu wanaopotea. Unaweza ukafikiri una amani, Unaweza ukafikiri ndani kwako una amani, lakini bila Yesu watu wanakimbia maghorofa, ndoa zinaachana, hata kama yuko kwenye nyumba ya kifahari, hata kama yuko kwenye magari ya kifahari. Kama ingekuwa fedha zinaweza kulinda ndoa au vyeo vinaweza kulinda ndoa, basi watu wakuu katika nchi wasingekuwa wanaachana. Akina Prince Diana walipokuwa kwenye jumba la kifahari la Malkia wa Uingereza wasingetoka kwenye lile jumba. Lakini ngome za shetani zikishatua mahali hapawagi na amani. Hata pilau unaiona inanuka. Mahali pasipo na amani, mahali penye dhambi, hata gari unaona ni kaburi. Mahali pasipo na amani, hata jumba unaona linakudondokea. Mahali pasipo na amani, mwanamke mzuri anakuwa kama jini. Mahali pasipo na amani, lipstick inaonekana huyu mtu anakunywa damu. Mahali pasipo na amani, hata ukifuga ndevu utafikiri ni mzuka ametokea. Amani ndio kila kitu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngome za shetani lazima zibomolewe. Cha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Lakini anazungumza kwenye Ayubu 22:21. Anasemaje pale? Kuna neno zuri. Ayubu, mjue sana ili uwe na amani. Asante sana. Ukimjua Mungu ndio amani yenyewe. Mataifa ambayo yatamkataa Mungu hayawezi kuwa na amani. Tupeleke Yesu. Tuone watu wanapopotea, usichekelee. Siku ya kwanza nilisema tupinge kwa pamoja maovu. Tupinge kwa, kama ni familia, baba pinge na mama pinge juu ya uovu wa watoto. Sio katoto kanakuja saa 2 za usiku wakati nyie mmesema nyumbani kufika saa 12 au saa 1. Hakana maelezo yoyote. Kanafika saa 3. Msipokauliza kesho katafika saa 4. Na vitoto vya siku hizi ukikauliza unashangaa, si ampingi pamoja maovu. Baba anasema mwache mtoto. Maana mama nao wakali kwa watoto, lakini wanasaidia. Sasa baba sisi tunaonaga huruma hasa kama wa kike. Mwache mtoto awe atajirekebisha tu. Tupinge kwa pamoja. Hako katoto kama kanarudi usiku, kama mama akipinga, baba usipopinga kataona ni sawa. Bwana atusaidie sana. Na hata kakiendelea kupingwa na majirani, kakipingwa na mtu mmoja tu, kata nitakunywa sumu sasa mimi, nitakunywa sumu. Wewe unakatazwa uovu, utakufa, utakunywa sumu kweli? Mimi si kamoja kanashauriwa eti kamekunywa sumu huko juzi. Eti kanakatazwa, kanaelekezwa mambo ambayo kenyewe hakataki. Wewe unakunywa sumu kwenye mambo yako, maisha yako, uwe mtu wa thamani kweli. Tupinge kwa pamoja uovu. Mama akipinga, baba apinge. Haleluya. Baba akipinga, mama na wamama kwa watoto wa kiume. Baba akiwa anaonya mtoto, mama utasikia, hey, mwache mtoto amesikia. Kama wa baba wa zamani anachukua kiboko, anacharaza kwanza mama. Lakini dini inakataza. Leo hii dini inakataza. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Ndio uzuri wa dini, nayo inakataza. Unamuita tu mchumbani mama, pale unajua unampa kiburi yule. Hey, umezidi sana. Sasa mtoto atajisikia, yani atajisikia vibaya. Bora asijisikie vibaya leo akawa mwanaume bora kesho. Unapoomba hapa ndio rais anapata hekima ya kuongoza taifa. Unapoomba hapa ndio unapata hekima ya wabunge kutunga sheria vizuri. Lakini kanisa la Mungu tusipoomba, kanisa la Mungu tusipoenda Eleza habari za Yesu, kuwaonea huruma. Wakati mwingine unajua wanasema, hata Waswahili wanasema msema pweke ni mshindi, si ndio? Na katika Mithali 16 na 18 mstari wa kwanza anasema, Mithali 18 mstari wa kwanza anasema, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo kanisa tunapaswa kuwaeleza, tunapaswa kusema, tunapaswa kuwahurumia, tunapaswa kuwaombea. Wao wanaweza kuona ni vizuri tu taifa linaenda, lakini ukweli unaona mbele tutapata shida. Ndani ya kanisa tunapaswa kuhubiri